Kwa mujibu wa bodi ya mkopo, tayari dirisha la kukata rufaa lipo wazi, na kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanajiuliza. Huenda wewe ni miongoni mwa watu ambao unahitaji kuweza kupata mkopo lakini hauna matumaini yote. Kama unatazama video hii, na kuomba usikate tamaa, kwa sababu ni moja kati ya vitu vya muhimu, na ndio maana wakaweka dirisha la rufaa liwepo. Je, kuna gharama zote za kukata rufaa? Ni kwamba kukata rufaa hauna gharama yote, hakuna gharama yote. Kila mwanafunzi anahitaji kukata rufaa na kila mwombaji ana haki ya kuweza kukata rufaa, na haki hiyo haunyimwi, aidha hauna pesa, hauna nini. Labda gharama tu ni kwa yule ambaye labda atakuwa anahitaji kuweza kufanyiwa aidha assistance, labda utaenda stationary wapi, gharama ndio inaweza ikatokea, labda ukalipa hata 10,000 au ngapi. Ila wewe kama wewe unatazama video hii, kama ni mfuatiliaji Jason Mpo TV na una smartphone, basi usihangaike kwenda huko sehemu yote, unaweza ukakata rufaa wewe mwenyewe. Kikubwa tu kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia video zangu, bonyeza neno subscribe, alafu kisha utapata kuziona video ambazo zinaelekeza njia rahisi ya kuweza kukata rufaa. Kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba je, kuna madhara yote ya kukata rufaa? Kumekuwa na uzushi mwingi sana kwenye hili na kukata rufaa, hasa kwa wale wanufaika. Majibu sahihi ni kwamba kwa wale wanufaika tayari wa mikopo hakuna madhara yote yale. Ukikata rufaa, this means hata kama hutoshinda rufaa utaendelea kubaki. Ya basi tuendelee sasa kuhusiana na watu wamekuwa wakijiuliza kwamba faida za kukata rufaa, kuna faida gani? Faida zipo nyingi sana, especially kwa wale waliopangiwa kiasi kidogo na hata wale wanaotamani kulipiwa 100% pamoja na wale waliokosa kabisa. Kwa maana tumeshuhudia sana watu wengi sana kwa experience misimu iliyopita ni kwamba waliweza kuongezewa, na hii yote ni kwa sababu kwamba wana kitu wanachokifanya bodi ya mikopo huwa wanahakikisha kwanza kuna wale watu ambao wana uhitaji maalum, aidha wale ambao walisoma shule za kawaida zile za kawaida zile, huwa wanahakikisha kwanza wote kwa asilimia kubwa wanawapatia ili kusudi waweze kutazama kiasi gani ambacho kitabaki, ni fedha gani ambayo itabaki, alafu kisha sasa wale watakaokata rufaa pia watawapatia, na wataanza kwa wale ambao hawajapata kabisa, watawapatia hao, alafu kitakachobaki sasa, kama pesa itabaki basi itabidi waweze kuwaongezea sasa. Kwa hivyo ni muhimu kukata rufaa kwa sababu hakuna gharama yoyote ile. Jinsi ya kukata rufaa, kuna baadhi ya video ambazo nimekuwekea hapo hapa Jason Mpo TV. Kikubwa bonyeza neno subscribe kusudi kuweza kupata updates. Lengo la video hii nitaka nikujuze kuhusiana na faida za kukata rufaa na umuhimu wake na taarifa zinazozushwa kwamba unaweza ukapunguziwa chochote.